Karibu sana tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, lakini kabla ya kuingia katika mjadala wenyewe tupate kauli zaidi ambazo zimetolewa, ambapo Jaji Isaac Lenaola ameiondolea lawama IEBC kwa kukosa kuandaa uteuzi mpya wa wagombeaji kabla ya uchaguzi wa Oktoba tarehe 26. Aidha amesema kuwepo kwa Cyrus Jirongo kwenye kinyang'anyiro licha ya kufilisika hakukukiuka katiba kwa njia yoyote. Tusikilize kauli zaidi ambazo zitatuelekeza katika mjadala wa hii leo.
Both that decision and the Ekuru Aukot of 2017 decision. We take note of the context in which the judgment in Ekuru Aukot was made and the decision in Raila Odinga. Specifically, the court in Ekuru Aukot directed the IEBC to include the name of Dr. Ekuru Aukot as a candidate for the fresh election. While being in agreement with petitioners that the High Court had directed the inclusion of Dr. Aukot as an additional presidential candidate without mentioning the status of the other candidates, it is clear to us that the court's reasoning at paragraph 73 had contemplated the availability of an opportunity for every other person who had been a candidate in that elections of 8th August 2017 to participate in the fresh election. This is clear from passing that judgment where the judge said, Judge Mativo, the logical construction which to me would serve public interest is that those who participated in the invalid election do qualify in the fresh election. In all the circumstances, we find no fault with the first and second respondents' decision not to conduct fresh nominations. It was a decision fully in keeping with Raila 2013 and later the Ekuru Aukot decision. This position, as correctly argued by counsel for the third petitioner, is binding on them at the time. In conclusion, therefore, it is our finding that the first and second respondents, and indeed the third respondent, as well as all the other presidential election candidates, bear no fault as regards nominations and the inclusion of all the August 8th candidates on the ballot paper.
55B has a clause allowing the Commission to direct the return if it's satisfied that the outcome will not be affected by the voting in that area. We have listed also the Regulation 87, which also further provides for that. In particular, it states, provided that the chairperson of the Commission may declare a candidate elected as president before all constituencies have delivered their results, if it is in the opinion of the Commission that the results that have not been received will not make a difference with regards to the winner. In the present case, voters from 25 constituencies did not vote due to politically instigated violence. There were also individuals who opted to boycott the election. The IEBC then designated a different day. However, even on this day, elections could not take place. Consequently, upon tallying and verification of results, the Commission declared the winning candidate president, despite the electorate in 25 constituencies not having voted. It is clear that the Commission made its declaration pursuant to the Constitution and pursuant to the law. On that basis, even though those voters in the 25 constituency did not vote, the declaration of the results by the Commission was in perfect accord with the terms of the Constitution.
Found voter fatigue and the general apathy that attends to repeat elections or by-elections. The factors that led to lower voter turnout, although politically tainted, they invite and inviting political solutions are not sufficient in the instance case as a basis for banning the general election. The conclusion we reach, therefore, is that the election held on the 26th of October 2017 was credible and met the constitutional threshold that is required of a presidential election. Having reached that conclusion, and from the other parts of the judgment that have been read by my colleagues, we find and make the following orders. That petition number 2 of 2017 by John Aaron Mwau versus Independent Electoral and Boundaries Commission and the two others, as consolidated, is hereby dismissed. Petition number 4 of 2017 by John Jomwe and another versus IEBC and the three others as consolidated.
Na mtazamaji, tuingie sasa katika mjadala baada ya kusikiliza hayo maelezo ambayo yametolewa na majaji wa mahakama ya juu. Wamesema uteuzi si lazima ungefanyika, kwamba Jirongo ilikuwa ni sawa kumshirikisha katika uchaguzi licha ya kwamba alikuwa ametangazwa kufilisika, kwamba kujiondoa kwa Raila Odinga hukumaanisha kwamba uchaguzi ungefutiliwa mbali. Tuingie tupate tathmini zaidi na iwapo tunashawishika kama taifa na yale maelezo ambayo yametolewa, tukiwa na Daktari Peter Nthiga. Karibu tena. Na tuko naye Ojijo Kicha ambaye ni wakili ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii.
Asante sana.
Karibu sana tena. Kwanza kabisa kwa kusikiliza yale maelezo ambayo yametolewa na wale majaji sita wa mahakama ya juu, mmewashawishika na kile ambacho wamekisema?
Asante sana dadangu, niruhusu kwanza ni wapongeze mahakama ya upeo kwa sababu tatu. Jambo la kwanza, wamesimama kindete kama kitengo cha serikali ambacho ni huru sambamba na kile cha mbunge na kile cha executive. Kwa hivyo hiyo tumeona jambo likidhihirisha vizuri kwamba wamesimama vizuri na miguu yao kama ambao hawasawishiki na kitu chochote kile, wamesimama kama tume huru. Jambo la pili, wameeleza Wakenya kwa ule uamuzi wao wa Agosti 8 ambao ulisomwa Septemba mosi kwamba si matokeo hasa yako na umuhimu peke yake, sio not the numbers that count only, kwamba pia taratibu ya jinsi kura ilipigwa hiyo pia ni muhimu sana. Alafu uamuzi wao wa leo unadhihirisha kwamba na umefundisha Wakenya mambo mengi. Jambo la kwanza, si idadi ya watu ambao wamejiandikisha kupiga kura inahesabiwa, ni idadi ya watu wenye watakaotoka kupiga kura ndio inahesabiwa. Kwa hivyo hilo limetokea vizuri sana hapo waliposema kwamba, walipoelezea kile kitengo cha kwamba idadi ya watu hata ingawa ilikuwa chache kulinganishwa na ile ya Agosti 8, hatutahesabu watu wakiwa kwa nyumba zao, watahesabiwa wale walienda kwa ndebe. Hivyo hiyo limejitokeza vizuri sana, na tutaelezea baadaye kwamba Wakenya lazima wajifundishe na jambo hilo kwamba hata kama mnapenda mgombea fulani yule, mkitoka kutokezea basi kura zenu hazitahesabiwa. Jambo hilo hilo pia limetuonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na wafuasi wengi kama vile Right Honorable Raila Odinga kuna wafuasi wengi. Agasti 8 kama kura zingetupwa alikuwa na milioni zaidi ya 6, lakini sasa kukuja huku Septemba hao hawakuhesabiwa kwa sababu kura zao hazikuwekwa kwa ndebe. Kwa hivyo kidogo nimeona tumejifundisha mambo mengi hasa kwa ule msimamo wa tume huru na jinsi Wakenya lazima watokee wapige kura, na pia kwamba hata tukihesabu kura mtu fulani awe ndiye ameshinda, kama utaratibu fulani haukufuatwa basi hizo kura hazitahesabiwa kama ziko haki.
Na Wanjala Abiud, kabla sijakuja kwako wakili, anasema yeye hajashawishika kwa sababu mahakama ingesimama kidete licha ya intimidations. Wao wanasema anaamini kwamba uamuzi ambao umetolewa hii leo umetokana na zile intimidations ambazo mahakama ilipewa. Ni kweli?
Ni sawa, tunamheshimu kwa maoni yake, lakini utakumbuka mahakama haikuwa intimidated mwezi wa 8. Wakati walisoma uamuzi wao kufuata ile uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8, nobody intimidated them. Wakasema kulingana na sisi, msituambie mambo ya kura zile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa nazo kama milioni 8 za Raila milioni 6, hizo hatuangalii, tunaangalia taratibu. Na waliposema uchaguzi urudiwe tena, kura zilipopigwa, na tuliona pia Mheshimiwa Maraga mwenyewe hakienda kupiga kura, kamera zenu zilimumulika hakipiga kura, kumaanisha yeye pia aliamini kwa ule uamuzi wa mahakama kwamba Wakenya warudi kwa ndebe. Kwa hivyo kura zilipohesabiwa na wakaletewa matokeo, sioni kidogo vile walisawishika, kwa sababu wamesema kulingana na maoni yetu, yale malalamishi yaliletwa na zile kesi tatu zilikuwa kotini ya Honorable Mwao na Njonji Moe, zote hizo wakasema tumeziangalia vizuri, lakini hazina viwezo vizito ambavyo vinaweza kufanya tutupilie mbali ushindi wa Uhuru Kenyatta.
Na wakili Ojijo, kwa sababu ulikuwa unawakilisha mrengo wa NASA katika kesi hii ilipowasilishwa baada ya uchaguzi wa tarehe 8, je, unadhani kutokana na yale maelezo ambayo yametolewa na majaji hawa sita wa mahakama kuna sababu zozote za NASA kujuta kwa uamuzi ambao waliutoa wa kutoshiriki uchaguzi ulioandaliwa tarehe 26?
Zubeida, hatuna sababu yote ya kujuta. NASA hawana sababu yote ya kujuta. Mahakama wamepeana ile uamuzi wao. Sisi tunaweza kuwa hatukubaliani nao, lakini tunaheshimu, washaamua ni hivyo.
Kwanza niruhusu niseme hivi, kuna masuala mengi ambayo yametajwa katika mahakama ya upeo hivi leo, lakini mimi kama wakili nilikuwa nime concentrate sana kwa mambo matano, mambo tano muhimu ambayo ilikuwa limeguzwa na ile kesi ya Aaron Mwau na ile ya Njonjo Mue. Swala la kwanza ilikuwa swala ya nomination. Swala ya nomination ni kweli ilifaa kuwe na nominations katika uchaguzi huu ya 26th. Ya pili ilikuwa ile withdrawal, kujiondoa kwa Raila. Kweli ni kwamba kujiondoa kwa Raila ilikuwa na effect katika election. Ya nne ilikuwa swala ya kuhusisha Jirongo katika election, ambapo awali alishaamuliwa kwamba yeye amefilisika ama ako bankrupt aweze kajuni. Kumbe hiyo ilikuwa na effect ama ilikuwa na illegality. Ya nne ilikuwa ile swala ya free and fair ama ile uchaguzi ya huru na haki. Kama hii uchaguzi ilikuwa imefikisha ile limit ama requirement ya free and fair election. Ya mwisho ilikuwa ile athari ama ile tuseme effects ya 27 county in 27
Constituencies.
25.
constituencies kutopiga kura, kama hiyo ina madhara yote. Nimewasikiza vile wamesema, iwapo sijakubaliana nao katika mambo kadhaa, lakini ni vile washaamua.
Kwa ni nini haswa ambacho hujakubaliana nacho? Kwa sababu anasema japo kuna mahala ambapo inaonekana kweli kulikuwa na sababu tosha za kuwasilisha kesi hiyo mahakamani, lakini sababu hizo hazikuwashawishi, hakukuwa na uzito wa kutosha kuonyesha kwamba kweli ilistahili kuwa hivi au vile. Nini haswa wewe binafsi akija kushawishi katika ule uamuzi au maelezo ambayo yametolewa?
Zubeida, kuna mambo kadhaa. Ya kwanza mambo ya withdrawal ya Raila. Koti leo imekubali ya kwamba Raila angefaa kusign ile form 24 na kujiondoa kulingana na regulation 52, ya kwamba hata kuandika tu hiyo barua peke yake ilikuwa inaonyesha kwamba amejiondoa. Sasa unasema ashajiondoa, alafu unasema hiyo kujiondoa kwake haina effect. Na pia tukirudi kwa ile decision ya Raila 2013 ilikuwa inapeana conditions ama zile mambo ambao inaweza fikia ile kiwango cha kujiondoa, ambapo moja wao ilikuwa kama hiyo Raila kujiondoa. Na wao sasa wanasema hiyo haijakuwa imelengwa katika katiba, yale ambapo requirements or the standards ya kujiondoa. Kwa hivyo nilikuwa napata ni kama kuna contradiction hapo. Mnatuambia ashajiondoa, amejiondoa, ndio mmekubali. Hajafuata sheria vile, lakini amejiondoa, mmekubali. Mbona sasa kujiondoa kwake haina effect na ashajiondoa? Ya pili, unaona
Lakini kwa hivyo ilistahili kwamba uchaguzi ubatilishwe kwa sababu Raila Odinga amejiondoa.
sio kwa sababu badilishwe, lazima tuangalie huyu kujiondoa, alijiondoa wakiwa wangapi? Wakiwa wawili, na sheria inasema nini? Mke wawili, mmoja akijiondoa na mwingine amebaki. Mbona waongelei hayo? Na mbona wanasema sasa wagombea wengine ndio nakuja hapo.
Lakini si kulikuwa na wagombea wengine katika kesi hii?
Sasa wagombea wengine walikuja wakahusishwa baadaye akishajiondoa. Kumbuka kesi ya Ekuru Aukot na Mativo ilipeanwa a day after Raila ashajiondoa. Kwa hivyo wanasema ni kama ile decision ilikuwa ina apply retrospectively, ambapo haifanyiki kwa sheria. Unajua? Sasa hapo sisi hatuelewani nao. La pili, wanasema ya kwamba ukiangalia swala ya nomination, wanasema ya kwamba ile nominations ambayo ilifanyika Julai huko yafaa ikuwe ndio nomination ambapo bado ilikuwa inafanywa. Unajua pia sisi, hata sisi tunajua sheria. Maana ukisema kwamba election ishakuwa nullified, it is void and fresh election ought to be conducted, yamaanisha nini? Election wao wenyewe walisema ni process. Unajua wao wakisema ni kitu tu ya siku moja. Kwa hivyo hizo process zote inafaa kuwa imeanza kuanzia mwisho mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nomination ni process moja hapo. Sasa wao walikuwa wanasema hatufai kuwa na nomination nyingine, ile ilikuwa ishafanyika. Lakini sisi pia tunajiuliza, then mbona mnasema basi election ikuwe ni process kama hamtaki nomination? Mbona mnasema ya kwamba hatukuwa tunahitaji kuwa na nomination nyingine? Na ikumbuka kama nominations ambayo swali muhimu ambapo iliwakilishwa hapo wakati ambapo walikuwa wanasikiza kesi ni kwamba walikuwa wanasema kama nominations haikuwa muhimu, then hata ile nomination ambayo walitumia in 2013 ingekuwa ina stand hata kwa hii August ya 8th August yenye walikuwa wanatumia. So kumekuwa na tashwishi, nimejaribu kusikia venye wanasema, lakini pia sisi tuko na reservations zetu.
Daktari,
Mambo mawili ama matatu. Ni vyema tuwaelezee mtazamaji wetu popote pale aliko Kenya kwamba yale tunatoa ni maoni. Mkenya wa kutoka Kapendo, na tunaomba pole zetu kwa wale walipata ajali jana juzi.
Yeye hata mtu wa mashambani kama mimi mwenye sijui sheria, nilipolipa ushuru kitengo cha serikali ambacho kinaitwa IEBC kiweko, mahakama ya upeo iweko, mahakama ya upeo ikinena, sasa imenena kwa niaba yangu mimi mwananchi. Wale sisi wengine tunaweza kukosa kukubaliana na wao, lakini mimi naomba kabisa utamshi wao uheshimiwe na kila kitu. Kwa hivyo ndugu yangu Onjijo hapa namheshimu sana, ni wakili mzuri, lakini anatoa maoni yake. Lakini sisi kwetu wa Kenya, vile mahakama imetoa hivyo ndivyo kutavyokuwa, na hakuna nafasi ya kurudisha rufaa. Kwa hivyo kidogo tuanze kuangazia mbele. Lakini pia tukidowea hapo, Zubeida, nishakwambia kwa kipindi hiki chako kwamba mlengo wa NASA ulikuwa na mbinu zao na mlengo wa Jubilee pia walikuwa na mbinu zao, na kama vile wachezaji uwanjani kwamba wakicheza na mbinu hino, basi ule muungano mwingine ulikuwa na mbinu yao ya kurudisha, sababu ni mashindano. Kwa hivyo kulikuwa na viegezo vingi kama vile kujiondoa kwa Mheshimiwa Raila Odinga kilikuwa kandi moja yao ya kucheza ili kwamba wasimamishe ule uchaguzi, kwamba nao IEBC wakasema sisi hatuna ripoti ya kujiondoa kwao, sababu tuko na fomu hapa tuliandaa na it is anchored in our electoral laws kwamba mtu akitaka kujiondoa hajaza ino fomu. Ni kama vile mtu akiwa na kampuni yake anafanya kazi atake kufunga ile kampuni, hata akisimama barabarani anasema mimi nimefunga kampuni yangu, hiyo ni maneno yake, mpaka aende kwa registrar hajaze zile form. Ndio, kwa hivyo kuna taratibu pia ya kujiondoa.
Naam.
Jambo la tatu na muhimu sana, kuelekea mbele. Mimi kama mpiga kura napaswa kujua nini? Napaswa kujua kwamba serikali inafanya kazi na vile viungo vya serikali vimewekwa vinafanya kazi. Kama taratibu haitafuatwa, sasa toto ile hesabu ya mwisho haina uzito kama utaratibu haujafuatwa. Kwa hivyo IEBC kwa mfano wakichelewesha kufungua vituo vingine, makaratasi ikose kufika, kwingine kunyeshe, pikipiki zikwame, taratibu zile za uchaguzi zikikosa kuandaliwa vizuri, basi uchaguzi huo unaweza kutupiliwa mbali sana.
Naam.
Jambo la pili ama la nne, nasi sisi wa Kenya tukienda kwa mahakama ya upeo lazima, mimi nimeona Maraga ameweka the standard very, the bar is very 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 high.
Naam.
Si kila mtu ataweza kwenda kotini na vikaratasi vyake na sababu zake ambazo hazitoshi, ambazo zitasikizwa. Na tumeona hiyo kesi ya George Moi na Khalif ilikuwa nzito, wanauliza maswali ngumu sana, lakini kulingana na ile standard imewekwa, sasa lazima watu watakuwa wanafanya kazi ya ziada ili waweze kuconvince mahakama ya upeo kwamba uchaguzi utupiliwe mbali.
Na hilo nitarudi kwako wakili muda usio kwa mrefu, kwa sababu hilo sasa linahusiana na wale wanaowasilisha kesi.
Zubeida,
Lakini upande mwingine sisi kama raia, wanasiasa, vyama vya siasa na asasi nyingine, je, tumepata funzo gani? Hilo tutalijadili muda usio kwa mrefu, mtazamaji usiende mbali, tukiwa tunajadili pia sheria, kwa sababu nakumbuka naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akijadili marekebisho ya sheria za uchaguzi. Je, alikuwa na athari gani katika uchaguzi wa tarehe 26? Tutakuwa tukilijadili hilo muda usio kwa mrefu, tukiangalia chaguzi za baadaye zitakuwa vipi. Usiende mbali.